Bwana Yesu asifiwe. Mmeacha vyote, mmeingia mahali hapa. Yale yaliyoshindikana, yale yaliyosalia. Biblia yangu inasema kuna mambo ambayo yamesalia. Hayo mambo ni yale ambayo huwezi kumwambia mtu yeyote, na hata kama ukimwambia huyo mwanadamu, yeye hawezi kukusaidia. Pengine atakuonyesha njia tu, mwingine atakucheka na kukubeza. Haya maneno kila siku nayarudia, na ndivyo ilivyo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tuko mwezi wa sita, na mwezi huu wa sita sikunyamaza kuwaambia kwamba ni mwezi wa habari njema. Na kabla ya kwenda kuhitimisha huu mwezi wa sita, hakika Mungu kuna jambo amekutendea maishani, na lile lilosalia leo ndo anakwenda kulitenda. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu aliyetoka mahali hapa asubuhi alisema kwamba kuna miujiza ambayo ilikuwa bado wakati wake. Sisi tunajua mama akiwa mjamzito mpaka miezi 9 ndo mtoto azaliwe. Haleluya. Kumbe kuna miujiza ambayo Mungu anaweza kututendea kabla ya wakati wake. Tunasemaga pengine mwakani, labda mwakani, labda mwaka kesho, labda mwaka kesho kutwa. Hapana. Leo tutamdai Mungu wakati tunaenda kusali hapa na kuomba mchana. Tumwambie Mungu tumechoka. Shetani ametuchelewesha, hatutaki miujiza yetu iwe sasa hivi kabla ya wakati. Bwana asifiwe. Leo nitakwenda kuwafundisha ama neno la Mungu linatoka kwake linasema kwamba matatizo kwa Mungu yanaweza kutatuliwa. Hicho ndio kichwa chetu cha somo la leo. Matatizo yako kwa Mungu yanaweza kutatuliwa. Bwana asifiwe. Hayo matatizo ni nini? Matatizo ni mateso, ni mahangaiko, ni fujo, ni vita, ni umaskini, ni madeni, ni magonjwa. Hayo yote ni matatizo, na mengine ambayo sijayataja. Kukataliwa ni matatizo, kucheleweshwa ni matatizo. Wamama wamekuwa na matatizo mengi, hata wa baba, hata wa dada, hata wa kaka. Zamani watu walikuwa wanajua matatizo fulani ni ya rika fulani ama ya miaka fulani. Siku hizi matatizo hayachagui jinsia, hayachagui tajiri, hayachagui maskini. Ni matatizo, ni matatizo, ni matatizo. Kweli uongo? Wote tuna simu. Kwa siku simu tunazopokea, hata kama ukipokea simu 10, simu 8, zote zote ni matatizo. Simu 2, moja itakuwa ya kukuchangisha mchango wa harusi, ama ya kukuchangisha mchango wa msiba, ama ya kukuchangisha mchango wa mgonjwa. Si tumeona? Si ndio simu zetu tunazopokea? Simu moja tu itakwambia tuna mwaliko wa harusi, ama fulani ametendewa na Mungu, mmeona? Moja itakwambia mgonjwa aliyekuwa Muhimbili amepona, ama itakwambia fulani wamerudiana, ama itakwambia fulani amekuwa tajiri. Hiyo simu moja nzuri iwe simu yako kabla ya kumaliza huu mwezi wa sita. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na tutaenda kumdai Mungu, tutamwambia tumechoka na hizi habari njema. Si ni wewe mwenyewe umesema mwezi wa sita ni wa habari njema? Tumechoka na habari mbaya, si kweli eh? Tunataka habari njema. Ndivyo nilivyosema. Tumechoka na habari mbaya, tunataka habari njema. Na nikasema hiyo simu moja tu iwe ya nani?
Ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tatizo Mungu mwenyewe anaweza kuyatatua. Tatizo ni nini? Narudia. Yeremia 32:27 inasemaje? Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa kila mwenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote ambalo siwezi kulifanya? Je, ama kuna neno gumu sana kwangu? Yeremia 32:27. Tazama mimi ni Bwana. Mungu mwenyewe anasema tazama mimi ni Bwana, hakuna jambo lolote gumu linalonishinda. Hakuna. Mwambie Mungu mwenyewe umesema hakuna, mbona ninapita hapa? Kwa nini? Kwa nini familia yangu wamekuwa na matengano? Siku zote huwa napenda kuambia watu hakuna familia ambayo iko salama. Hakuna. Mwenye anajua familia anyoshe mkono aniambie familia yao ina salama. Na usalama uko kwa Yesu tu. Usalama uko kwa Yesu peke yake. Mungu anasema hakuna jambo gumu. Tulisahau kumwambia Mungu ama kumkumbusha Mungu. Tumwambie yale magumu kwako yanawezekana. Tulihangaika huku na huku, tulipoteza wakati. Mtumishi wa Mungu asubuhi akasema kuna watu wanapishana na magari ya mshahara. Hivi yakoje? Mama Kilawe, magari ya mshahara unapishana nayo, unapishanaje nayo? Mimi ningesimama na kwambia wewe simama usinipite. Eti leo hatutapishana na gari ya mshahara. Bwana asifiwe. Tutapokea baraka zetu kutoka kwa Mungu, na yale matatizo yaliyoshindikana anakwenda kuyatatua. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo yetu yanaweza kutatuliwa kwa namna gani? Namba moja, tulimwona Mungu katika bahari ya Shamu. Alifanya njia, akatengeneza njia pale kwenye maji. Musa akachukua fimbo yake akapiga, maji yakagawanyika, wana wa Israeli wakavuka. Leo Mungu ametupa hiyo fimbo. Hiyo fimbo ni yangu na ya kwako. Usiache mahali hapa mchana wa leo. Utakwenda kutembea na hiyo fimbo kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona tatizo limeingia, simama nje ya nyumba yako. Mwambie Mungu, hii ndo bahari uliotuonyesha. Nasimama, nanyosha mikono. Nasema leo sitaki kulia tena. Mungu yupo, anasikia. Bwana asifiwe. Anataka tu wewe useme, anataka tu wewe umweleze, anataka tu wewe ufungue kinywa chako, wala usitumie nguvu, wala usitumie madhabahu za bibi na babu, wala usitumie Mungu wa Akroni. Bwana asifiwe. Mweleze Mungu. Tatizo la maji, ile bahari iligawanyika, wana wa Israeli wakapita, na ndio Farao hakuweza tena kuwateka watoto wa Israeli. Watoto wa Israeli ni mimi na wewe. Kuna Farao wameinuka kwenye maisha yetu, sisi tunajua. Hawa Farao huwezi kuwaona tu hivi, na ukiwaona hivi unaweza ukapigana kimwili. Sisi hatupigani kimwili, tunapigana kiroho. Na kupa hiyo formula leo. Watu wanasemaga nakupa kodi. Hiyo kodi leo usipigane kimwili. Biblia inasema ukipigana kimwili utashindwa. Lakini kitabu cha Warumi kinasema mwachie Mungu hicho kisasi. Hicho kisasi ni cha Bwana. Mnasikia watoto wa Mungu? Warumi 12:19 inasema kisasi ni cha Bwana. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Ghadhabu ni kitu hatari sana. Ghadhabu ni kama mafuriko yakija yanachukua kila mtu. Ghadhabu ni kama moto ukija unachoma kila kitu. Ghadhabu ni kama upepo mkali unavunja vunja manyumba. Sasa sisi tukipigana kimungu, ghadhabu ya Mungu inakuwa kidogo. Wacha Mungu akupiganie vita. Ghadhabu yake ni kubwa mno.
Ghadhabu yake ina mateso kwa yule akutesae. Haleluya, Bwana asifiwe. Ghadhabu ya Mungu. Kumbe tunapolipiza kisasi, Mungu anaacha kufanya kazi yake. Kwenye hiyo hiyo shida yako, najua kuna watu wengi wanapopita kwenye matatizo ni watu wamewasababishia. Wachache sana ni Mungu anawapiga ili wamrudie yeye, ili wafanye kazi yake, ili Mungu awatumie kuwaleta watu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu wengi wanajua kuna watu waliacha kufanya kazi ya Mungu wakapigwa, waliporudi kufanya kazi ya Mungu wakawa salama. Hao tunajua. Leo tunakwenda kumkamata yule aliyekusababishia hayo matatizo. Haijalishi ni mganga, haijalishi ni madhabahu za ukoo, haijalishi ni jirani yako, haijalishi ni mfanyibiashara mwenzio. Siku hizi wafanyibiashara mnalogana, unafunga biashara ya mwenzio. Leo tutakwenda kumwambia Mungu, ghadhabu yako ninaitaka kwenye biashara yangu, ghadhabu yako ninaitaka kwenye kazi yangu, ghadhabu yako ninaitaka kwenye hii ndoa iliyonitesa, ghadhabu yako ninaitaka kwa watoto wangu wanaofeli, na ghadhabu yako ninaitaka kwa kila mchawi na mlozi anayeniloga. Bwana asifiwe. Msijilipizie kisasi, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi nitalipa, asema Bwana. Haleluya! Ndio maana ninakuambia hilo tatizo lako ni dogo sana, na hilo jaribu lako ni dogo sana. Wacha Mungu ghadhabu yake ishuke, wacha Mungu akulipizie kisasi. Utaona hilo tatizo lako linaondoka, utaona hilo tatizo lako linakwisha. Bwana asifiwe. Na hata kama ni biashara yako imelega lega, leo Mungu ataifungua. Kuna watu wanasema hakika leo nimepata biashara yangu, leo nimevuna. Kumbe ni bado ulitakiwa uwe zaidi ya hapo. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anasema nini? Nitalipa. Ni kama vile una madeni, mtu anakuja anakuambia siku hizi sikuelewi, unamwambia nina madeni, usiogope. Wengine watakubeza. Nasemaga hilo neno kila siku. Kuna mtu analetwa nyumbani kwako kama malaika, analetwa kwenye biashara yako kama malaika. Hata asipokuambia deni lako nitalipa, atakwambia ingia Liberation Church, hilo deni lako litakwenda kufutwa. Mungu anatengeneza na njia, na Mungu anakwendaga kufanya njia peke yake. Ndio maana anasema hakuna jambo lolote gumu kwangu mimi linalonishinda. Namba mbili, kulikuwa kuna tatizo la magonjwa. Sasa hivi kila mtu ni mgonjwa. Usipoumwa presha una kisukari, usipoumwa kisukari una nini? Arthritis, magonjwa ya mifupa. Basi tuseme haya yote huna, unajua kutunza afya yako. Kuna matatizo siku hizi ya akili, na wameinuka walimu wengi sana wanafundisha mambo ya akili, afya ya akili. Kila mtu amechanganyikiwa, kila mtu anawaya waya, anazunguka zunguka, hajui afanye nini. Siku moja nikaingia kwenye mtandao, nataka kujua dunia inakwenda wapi, japokuwa hatutaweza kujua vyote. Mtu mmoja akasema, ukimuona mwenzio anaongea barabarani usimcheke, kesho ni zamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikaingia magotini nikasema, Baba, kwa jina la Yesu ninafunga hii ni roho kamili, ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Tunategemea tukikuona barabarani unahubiri Injili, tukikuona barabarani unaongea, unawaambia watu waache dhambi wamfuate Yesu. Ndiyo maneno ambayo tunataka tuone huko barabarani. Kwa nini uongee peke yako? Umebeba mzigo mzito kwenye mabega yako. Mtwike Yesu leo, anaweza, hakuna linalomshinda. Bwana asifiwe. Akasema usimcheke, kesho zamu yako.
Nani anataka aongee mwenyewe barabarani? Nani? Ni nani? Hakuna. Sio fungu letu. Tutakaposimama barabarani tutasema njoo kwa Yesu. Yesu anaokoa. Njoo kwa Yesu. Yeye anaweza yote yaliyoshindikana. Njoo kwa Yesu. Hilo jaribu lako ni dogo sana. Ndiyo tutakuwa tunaongea huko barabarani. Ninawasifu sana wale ambao ninawaona wanahubiri huko kwenye vituo vya mabasi, masokoni. Mungu azidi kuwapa afya. Haleluya. Sasa ni jukumu langu mimi na wewe tuwalete watu waingie mahali hapa, watakutana na Yesu mzima mzima. Haleluya. Tatizo la magonjwa. Biblia inaniambia kuna yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu. Yeye alishika pindo la Yesu tu. Na leo mwambie Yesu, nimeshika pindo lako. Hii ni injili ya makanisa yote kila siku. Hata watoto wadogo huwa wana vinyimbo vyao wanasema tumeshika pindo la Yesu. Tumeshika pindo la Yesu. Mnasikia? Huyu alikuwa anaumwa zaidi ya miaka 12. Siku hiyo tu akasema wacha niingie Liberation Church, kama hivi wewe ulivyoingia hapa. Akaingia kinyume na utaratibu. Kuna wengine wana taratibu za familia yao, wanaambiwa usiende kwa walokole, wamepoteza dira. Wacha nikutangazie, walokole ndio wenye madili mjini hapa. Bwana asifiwe. Walokole ndio wana siri za kuongea na Mungu, na Mungu akasikia, na Mungu ndio anaongea nao, anawapa zile siri zilizofichika kwenye ulimwengu. Bwana asifiwe. Na walokole ndio wana kodi za maisha yetu, wana kodi ya uchumi, wana kodi ya kulisifu jina la Bwana, wana kodi ya kumsujudu Mungu mwenyewe, na wana kodi ya kujua ni siri gani zilizoko kwenye maandiko na ni watu gani ambao Mungu aliwafunulia wanatembea kama wao. Haleluya! Wako wengi. Leo wakati wake wa kufundisha. Tunajua kuna wale ambao walikuwa wanashurutishwa kuwasujudu wakina Farao. Bwana asifiwe. Lakini hawakufanyaga hivyo. Walikuwa wanamsujudu Hausero, wengine wakakataa. Bwana asifiwe. Na sisi leo tutalisujudu jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa kweli anayesema ndiyo, na akisema ndiyo yake ni kweli. Hakuna shetani ambaye anaweza kuharibu muujiza wako asubuhi na mchana wa leo. Tatizo lako ni nini? Je, ni dhambi? Dhambi ziko nyingi sana. Leo Yesu anakuita na kuambia acha dhambi, nitaondoa shida zako. Bwana asifiwe. Na kuna kanuni tatu za Mungu za kutatua matatizo yako. Haleluya. Kanuni. Huwa napenda kuambia kwamba kila kitu kina kanuni yake. Kazi yako ina kanuni zake. Biashara zina kanuni. Biashara za vinywaji zina kanuni zake. Biashara za nguo zina kanuni zake. Biashara za mahitaji ya mwanadamu ya kila siku yana kanuni zake. Biashara ya chakula nayo ina kanuni zake. Yesu naye ana kanuni zake za kutenda miujiza, za kukutoa kwenye mateso, za kufanya kile anachotaka Yesu mwenyewe kufanya. Ana kanuni. Tutakwenda kuona hata wale mitume ambao Yesu aliwachagua walikuwa na kanuni zao za kuponya wagonjwa, za kuwafungua watu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kanuni ya kwanza, mpe Yesu tatizo lako, usibebe mwenyewe. Mwambie Yesu, ndo hiki, ndio moja, ndio mbili. Wacha nikupe kodi. Unavyoenda nyumbani kwako leo, hata ukiwa hapa, muone Yesu uko naye zaidi ya vazi ulilovaa. Mueleze, mpe hiyo shida yako, usibebe. Kuna wengine wakipanda kwenye mabasi, kama ana mfuko utakuta bado yuko kwenye basi ameweka mfuko kichwani. Si watu wanawachekaga? Na sisi leo hatutakubali shetani atucheke kwa sababu tumebeba mizigo yetu. Tumejua kodi tunampa Yesu mwenyewe hii mizigo inayotuzonga zonga.
Kwa upesi. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu tatizo lako. Hii tunaipata waraka wa Petro wa kwanza 5:7. Mtupie yeye masumbuko yenu yote, kwa maana yeye anawajali. Haleluya. Mpe Yesu masumbuko, mateso yako yote, mahangaiko yako yote, hachagui. Hata kama maugomvi ni mengi, mwambie Yesu, nimekutupia. Yesu, nimekuachia maugomvi, mimi nanyamaza. Ghadhabu yako ishuke, kisasi chako kishuke, haki yako ninaijua ni salama. Mwambie Yesu, haki itendeke. Sasa hivi wamama wajane wanalia, watoto yatima wanalia, wamekosa vitu vyao. Baba alikuwa na mali, watu wameziharibu. Wewe mjane unayenisikiliza ama unaniangalia kwenye TV yako, na wewe yatima na kuita njoo Liberation, nitakupa kodi ya maisha yako. Nimeona vingi na nimeona mengi wajane walioko kwa Yesu wametendewa. Jamani, tumshangilie huyu Yesu. Mjane, ninakuita, haijalishi unasali wapi, mimi ninakuita. Haijalishi sasa hivi uko ndani yako unalia, ninakuita. Na wewe yatima, ninakuita, njoo, nitakupa kodi, maisha yako yatafunguka. Hii kodi haitoki kwangu, inatoka kwa Yesu mwenyewe. Anasema ninawapenda wajane. Katika kitabu cha Kutoka 22:21 kuendelea, anasema ole wako wewe unayemliza mjane. Akilia tu mimi ninasikia na ninashuka kumtendea. Akaendelea pale na yale masumbuko na mateso utakayoyapata wewe ukimnyanyasa mjane na yatima. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengi hawatanielewa, watakaonielewa ni yatima na wajane tu asubuhi na mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe uliyeachwa, Yesu anasema mimi ni baba wa walioachwa, na atakutetea, atakushika. We mpe tu hilo tatizo lako, mpe tu hilo jaribu lako, mwambie tulianza chini, tumelala kitanda kimoja. Tulianza chini, tunakula mchicha jioni, mchana tunashinda njaa. Imekuwaje tumepata pesa, huyu baba ananikimbia? Sasa hivi vurugu kubwa ni ya ndoa. Kweli uongo? Ndoa zimekuwa msuguano. Bwana Yesu, ninanyosha mkono wangu juu, tengeneza ndoa. Wababa wanalia, wamama wanalia, tengeneza ndoa. Huyu shetani leo tutamkanyaga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ndoa, mipasho ni mingi huku kwenye mativi na masimu. Mwenye ndoa anambeza asiyekuwa na ndoa. Mwenye ndoa anamcheka aliyeachika. Hajui kesho yake. Leo kwako, kesho kwa nani? Kesho kwako, kesho kutwa kwa nani? Ndoa imekuwa ni misukosuko na jaribu, na shetani amejua akiharibu ndoa ameharibu kila kitu. Leo sio somo langu, ninakwambia mpe Yesu hilo jaribu linalokutesa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu, simama kwa ajili ya ndoa hizi za ulimwengu. Kanuni ya kwanza ya Mungu nimekuambia, mpe hilo tatizo lako, mpe, usibebe. Petro wa kwanza 5:7 utaenda kuisoma vizuri. Kanuni ya tatu, kaa kimya, muone akifanya. Hapa wengi ndo wanakosea. Ukiwa na shida usiongee ongee. Shetani anataka asikie umeongea nini, azidishe pawa yake. Leo tunakomesha kwa jina la Yesu. Kaa kimya, msikilize Mungu. Mwambie Mungu, nataka nikusikie wewe kuliko jirani. Nataka nikusikie wewe kuliko wangu. Nataka nikusikie wewe kuliko ndugu zangu. Bwana asifiwe. Siwaambii mwakatae hao watu wala mwachukie. Mama akiona mwanae analia, atamwambia njoo, achana na hiyo vurugu. Kumbe Yesu akiingilia kati kilio cha mwanae, yote yanawezekana. Akimchukua, nani ataendelea kufanya kazi?
Bwana Yesu asifiwe. Kaa kimya, msikilize Mungu, sikiliza sheria zake. Hata Esteri kipindi kile Wayahudi walikuwa kufa, alikaa kimya, akawa anamsikiliza Mordekai mjomba wake anasema nini. Na Mordekai Mungu alimpenda, ndio maana Mordekai akamtumia Esther kuwakomboa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kuna mtu atatumwa kwako leo kukomboa hiyo shida ulionayo, ambaye ni Yesu. Ameshaachilia malaika hapa. Hao malaika wachukue sasa, hao malaika wakapambane na hiyo vita yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kaa kimya, nenda kwa mtu sahihi. Sio kila mtu ni sahihi maishani mwako. Yule unayeenda kumweleza shida yako pengine ndo alilala kwa mganga kukuletea hiyo shida. Anafurahi unapomweleza. Yule unayekwenda kumweleza ndo wale wale wanakaa vikao kukusengenya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakasema, hey, watasema mchana, usiku nani kakudanganya watalala? Hawalalagi usiku hao watu. Watakusema mchana na usiku wako kwenye vikao vyao vya kichawi na kiganga, wakitaka kuendelea kukuvuruga. Na sisi tumeijua siri. Paulo na Sila nitawaambia hapa, wao walijua siri ya saa 6 usiku. Nitawapa kodi ya saa 6 usiku. Saa 6 usiku amka, kanyaga shetani, mwambie yeyote kwenye ulimwengu wa giza anayetesa maisha yangu, anayeniendea kwa mganga, ninachoma matunguri yake, ninaharibu hiyo mipango yake, ninavuruga vikao vya siri, ninaharibu meza zao na viti vyao walivyoniwekea vya kichawi na kuniwekea vikao vya siri. Bwana asifiwe. Nyamaza kimya, tambua kodi za kumrudia Mungu. Kaa kimya. Kutoka 14:14 inasemaje? Mtu wa Mungu niisomee pale. Kaa kimya, ongea na Mungu wako, mweleze Mungu, mwambie Mungu, mbona vimechelewa? Mbona wenzangu wote hapo tumezaliwa mwaka mmoja. Ngoja niwape. Kuna siku hizi vikao ama magrupu ya waliosoma primary, ya waliosoma sekondari, ya waliosoma vyuo. Ni vizuri sana. Je, kule kwenye vile vikao ama yale magrupu, maisha yenu yakoje? Si wote ni marika. Leo mwambie Mungu, wenzangu wako mbali, nami nataka nifike hiyo mbali kwa nguvu zako, sio za kichawi. Bwana asifiwe. Inasema nini?
Kutoka 14:4 inasema,
14 inasema
Bwana atawapigania ninyi,
Bwana atapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya.
nanyi mtanyamaza.
Kumbe kuna ngumi ambazo Mungu anapigana huko kwenye ulimwengu wa roho. Ameshika mamishale na mamipanga, anapigana. Na neno lake ni upanga ukatao kuwili. Na ukisoma Zaburi inasema gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Nyamaza kimya, mwambie Mungu, amsha magongo, amsha fimbo, piga kila adui. Na wengine huo wanafanyaga kwa vitendo. Na Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Sikwambii kashike magongo anza kupiga. La ash, nyamaza kimya, wacha Mungu akupiganie hiyo vita. Bwana asifiwe. Na ataendelea kupigana nayo mpaka hakikishe uko salama. Usipige kelele kwa WhatsApp, usipige kelele kwenye media, usipige kelele kwa yoyote. Piga goti lako tu, unyamaze, Mungu atakusikia na umwambie. Kodi ya tatu, mshukuru kabla hajafanya. Mungu anapendezwa na shukurani. Na leo asubuhi tulikuwa mahali hapa tunamshukuru Mungu. Tunamwambia Mungu, kwani sisi ni kina nani? Wengine wamelazwa hospitalini, wengine wamekufa jana, wengine wamekufa juzi, wengi ni wagonjwa, wengi wameshindwa. Sisi ni kina nani tuko hapa leo? Mungu tunakushukuru kwa ajili ya hili kanisa. Kila anayekuja afunguliwe, kila anayekuja asibebe mzigo. Na Mungu anapendezwa na shukurani. Mshukuru Mungu kwa hayo mapito yako. Mwambie Mungu, najua ninapita hapa, utanivusha tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Kuna faida nyingi sana za kutatuliwa matatizo yako. Hapa tutaenda haraka haraka kwa sababu somo letu ni refu kidogo. Utakuwa na imani yako itakuwa. Ukisoma maneno yale ya imani utayaona. Ukisoma pia Mathayo 14:31-32 inasema, Bwana niokoe, mara akanyosha mkono wake akakushika. Kumbe kuna faida ya kutatuliwa matatizo yako. Mungu anakuokoa na anaendelea kukutunza. Ukisoma pia Matendo 3:6 utaona hizi habari za kuwa na faida ya kutatuliwa matatizo. Faida ya pili, unapata ushuhuda wa kuwashuhudia wengine. Haleluya! Unapotendewa na Mungu usinyamaze kimya. Kuna yule mama kisimani alienda akasema, njooni muone, kuna nabii amejua shida zangu zote. Huyu mama alikuwa ana ndoa tano, ana wanaume wengi ambao hata sio wake. Yesu aliona akamwambia, hata uliye naye sio wako. Alienda akashuhudia na watu wengi wakajua habari za Yesu. Wacha nikuambie mtoto wa Mungu ulioko mahali hapo, unapotembea waambie watu kuna Mungu anayejibu, na ukitendewa nenda kashuhudie. Bwana asifiwe. Zaburi 66:6 inasema aligeuza bahari, tumeshasoma. Yohana 4:39 utaenda kuisoma mwenyewe. Faida nyingine, unapata pia faraja ya kuwafariji wengine. Haleluya. Nimewahi kusikia kwamba sio kila mtu ni mfariji, na mfariji wa kweli ni Yesu peke yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Na wewe unapotembea na unapotendewa, wafariji watu huko unakotembea. Ukitembea kazini, wafariji. Ukimwona mtu anayelia, hata kama wewe unalia, mfariji. Mwambie unalia nini? Chukua maji mpe. Akisha kunywa maji atakueleza shida. Na hiyo shida Roho Mtakatifu aingie ndani yako, akupe hekima ya kiungu. Usipokuwa na hekima utaharibu, na shida yake pengine itakuwa kubwa zaidi aliyokuwa nayo. Bwana asifiwe. Naomba mwandike Wakorinto wa pili 1:4, utaenda kuisoma mwenyewe nyumbani. Pia Yohana 3:39. Faida nyingine ya kutendewa ni kwamba unajua tofauti ya Mungu na sanamu, ama tofauti ya Mungu na miujiza feki, ama tofauti ya Mungu na wachawi na nguvu za giza. Bwana asifiwe. Unayotendewa kwa Mungu huwa yanadumu, hayabaki. Mungu akitenda anakutendea na utakuwa na furaha ya milele. Bwana asifiwe. Faida hii ukisoma Yohana 14:27 utaiona. Namba 6, unarudishiwa maradufu, restoration. Mungu akikutendea unakuwa unarudishiwa maradufu. Ayubu, wengi wanapenda kumtolea mfano ukisoma kitabu cha Ayubu. Aliteseka na mali zake zote ziliisha, akarudishiwa maradufu. Na leo ninatangaza kwenye madhabahu hii, chochote cha kwako kilicholiwa na tunutu na madumadu na barale, Mungu anakirudisha. Bwana asifiwe. Haijalishi ni kitu gani hicho. Ukisoma Ayubu 42:10 inasema, Bwana akamrudishia Ayubu mali zake zote, akamzidishia zaidi na zaidi na zaidi. Yoeli 2:25 inasema, nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na barale na tunutu na madumadu. Haleluya. Hagai 2:8 inasema, fedha yangu na dhahabu yangu Mungu anavirejesha kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hii tena utaenda kusoma Mwanzo 32:30, Hagai 1 mstari wa 7 na Isaya 41:10, naomba ukaisome. Wakati Musa alipokuwa anawavusha wana wa Israeli, walikuwa wanaogopa, walikuwa wana maswali mengi.
Ndivyo hivyo na sisi tunaogopa kwenye maisha yetu. Tuna maswali mengi sana hayana majibu. Leo tumepata ufumbuzi wa hili somo la kwamba tumtwike Mungu fadhaa zetu, tumtupie na Mungu yaliyoshindikana yanawezekana. Unajua Musa aliwaambia nini? Musa aliwaambia msiogope. Hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Hao wachawi waliowatesa hamtawaona tena. Hayo mateso mnayopita hamtayapita tena. Bwana asifiwe. Musa akawaambia msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Nami nimekuja kutabiri asubuhi na mchana wa leo. Yuko Mungu atakayekufanyia maisha yako yawe mepesi. Yuko Mungu atakayekuona na mkono wako ataushika, akuvushe kwenye hiyo bahari unayovuka haina mwisho. Bwana asifiwe. Akasema msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Nami natangaza leo, ninatangaza leo. Sijui naongea mwenyewe mahali hapa, naongea na wewe, ninatangaza leo. Acha uone ukuu wa Bwana atakaokutendea maishani mwako. Bwana asifiwe. Kwa maana hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Haleluya. Hao wa Misri ni kina nani? Hao wa Misri ni nani aliyeinuka kinyume na mpango wa Mungu kwenye maisha yako? Ni nani hao wa Misri? Ni uliosoma nao wanakucheka, ni ndugu zako, ni majirani, ni wafanyabiashara wenzio. Wanasemanga huyu anaringa sana, wacha tumkomeshe. Leo tunakwenda kugeuza kibao kiwapate wao. Bwana Yesu asifiwe. Hawa Misri unaowaona leo hutawaona tena. Tatizo lako Mungu ameingilia kati lile lililoshindikana. Pigia Yesu makofi na vigelegele na shangwe na nderemo. Haleluya. Wiki iliyopita Matendo 3:1 pale, Matendo ya Mitume 3:1 kuendelea, naomba nifungulie mtumishi wa Mungu. Niliwaambia kuna yule kiwete aliyewekwa mlangoni. Aliwekwa mlangoni kwa makusudi. Mlango mzuri. Ndio wewe na mimi tulioingia hapa leo. Haijalishi tuko wangapi. Wacha nikutangazie, Mungu ametupendelea mchana wa leo. Wewe uliyekalia hicho kiti, kiti kina malaika, hicho kiti kina moto, hicho kiti kina nguvu ya Mungu, hicho kiti kina majibu yako. Na leo usiache hapa, nenda nayo kwenu. Haleluya. Ninatamani kila mtu ashuhudie, aseme nililia kwa mambo magumu ambayo yalishindikana, lakini nimeingia Liberation Church nikamwona Mungu mzima aliyenitoa kwenye jaribu, aliyenitoa kwenye moto, aliyenitoa kwenye miali ya jua, aliyenitoa kwenye jangwa. Haleluya. Wana wa Israeli walipita jangwani. Hiyo hadithi sio yangu leo. Miaka 40, lakini waliweza natangaza, umepita hapo jangwani inatosha. Imepita hapo jangwani inatosha. Sasa wacha mvua ya Mungu ikumiminikie. Mungu huwa habagui, atakunyeshea mvua ya baraka, atakunyeshea mvua ya pesa, atakunyeshea mvua ya uzima tele kwa watoto wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wengine wakiona watoto wao wamefanya vizuri wanawarusha kwenye mtandao. Hiyo roho ishinde kwa jina la Yesu. Wanawabeza wale ambao watoto wao shetani wamewashikilia. Wanawavunja moyo wenzao. Leo nimekuja kutangaza kila mtoto aliyekuwa na tabia mbaya, Mungu amtoe kwenye hiyo tabia, amuweke mahali ambapo Mungu amemwandalia maisha yake. Pigia Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Petro na Yohana mchana alasiri. Kuna siri ya saa 9 mchana. Saa 9 mchana wakati wenzako wanakula makande, wanakula wali na samaki, Wanakula chipsi na kuku, wanakula chipsi na yai ambalo rojorojo. Wewe mwite Mungu saa 9 mchana, mwambie Mungu, nimekaa hapa kama yule kiwete. Saa hii ni saa ya Petro na Yohana ya kusali, nami ninasali mahali hapa, nataka univushe. Hakika utamwona Mungu kwenye maisha yako. Nakupa kodi, pokea hiyo kodi, nenda nayo kwako, nenda nayo nyumbani kwako, alafu kawashuhudie watu 20, waambie twendeni mkapewe kodi. Bwana asifiwe. Wengine wanapewa kodi ya shisha, wengine wanapewa kodi ya Heineken, sijui ni kitu gani. Hizo kodi ni nzuri kwa wao. Sisi tumeliitia jina la Bwana, atatupa maarifa, hekima, karama na vipawa. Na wewe uliokaa mahali hapa, chukua hiyo karama. Bwana asifiwe. Wakawa wanapita wale ndugu zake. Biblia inaniambia kwamba ilikuwa ni desturi yao kila siku kumweka yule kiwete mlango mzuri. Na sisi ni desturi yetu kila siku kuliitia jina la Bwana. Hakika leo tunakwenda kukombolewa na zaidi ya kukombolewa, zaidi ya yule kiwete. Bwana asifiwe. Kila siku Paulo na Petro na Paulo wakasema, tena kabla ya kusema wakamkazia macho. Mbaya sana. Zamani, sijui zamani na mimi miaka yangu, lakini najua kuna zamani wazazi wetu walikuwa wakikukazia macho. Ulipokuwa umekaa utainuka, hata kama ulishaosha vyombo utasugua masufuria, utafagia, wapo unajua umekosea. Wako wapi wale wahenga wenzangu? Jipigieni makofi nyinyi wahenga, mnajua hiyo kodi. Haleluya. Petro na Yohana wakamkazia macho, wakasema sisi hatuna dhahabu, sisi hatuna pesa. Kwani kwa wangapi umeenda unalia shida yako, hawana hela, hawana hiyo dhahabu wakakupa. Ndio mimi na leo tunalia hapa alasiri, mchana wa leo, Mungu akutane na matatizo yetu ana kwa ana. Najua atakupa kile unachokihitaji. Haleluya. Fedha na dhahabu hatuna, tutakupa nini? Na yule kiwete siku hiyo alikuwa amejiandaa. Kama alikuwa na kapu dogo la kuombaomba, nadhani aliliongeza hilo kapu kwa sababu alijua kuna watu wengi kwenye ule mkutano watapita, watampa. Mwanadamu akikusaidia ni kwa muda mfupi tu. Haleluya. Mwanadamu akikupa hitaji unalolihitaji ni kwa kipindi kidogo tu. Wacha nitangaze leo, Mungu akupe kwa kiwango cha kusukwa sukwa, pasiwepo hata na gala ya kuweka, maadamu umejua kiwete wako leo unaondoka. Haleluya. Wakamwambia utasimama leo utembee. Akachukua mkono wa kulia akamshika yule kiwete. Alafu ukisoma Biblia vizuri utamwona hata yule kiwete alikuwa na kierere. Nami ninakupa ukierere wa kumtafuta Yesu mchana wa leo. Heri uwe kierere kwa Yesu kuliko uwe kierere wa huko kwenye ulimwengu wa giza. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia yangu inaniambia kwamba yule kiwete akatoka akasimama, akaingia kwenye ile sinagogi, akaanza kumchezea chezea Mungu, akaanza kuruka ruka. Nami ninatangaza mchana wa leo, huo ukiwete ukuondoke leo, tumchezee chezee Mungu, turuke ruke. Kiwete wako ni nini? Ni mateso, ni mahangaiko, ni hiyo tabia ambayo tumeona kwamba Mungu hatujibu. Wacha nitabiri na kutangaza hapa, Mungu yupo anakuondolea huo ukiwete wako na hiyo shida yako ambayo imekuzonga miaka yote. Bwana asifiwe. Soma mtumishi wa Mungu, Matendo ya Mitume 3:1 inasema nini?
Matendo ya Mitume 3:1.
Inasema
Basi Petro na Yohana
basi Petro na Yohana
walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni
walikuwa wanakwea pamoja. Ni wewe umekuja pamoja na familia yako hekaluni, Mungu lazima atakuona.
saa ya kusali,
Saa ya kusali saa 9. Nimewaambia saa 9 ikifika wacha kula, wacha kunywa maji ile mchana. Mwambie Mungu, nimekaa hapa kwenye mlango mzuri kila siku. Pengine nimeketishwa na ndugu zangu, pengine nimekaa peke yangu. Nataka hii shida hakika itaondoka. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema,
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete
na mtu mmoja aliyekuwa kiwete kutoka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu,
kutoka tumboni alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika
walimweka kila siku katika ule mlango mzuri,
mlango wa hekalu uitwao Mzuri,
mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka
ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya
kwa watu waingiao ndani.
Mtu huyo akiwaona Petro
Alivyowaona Petro na Paulo, huyo mtu Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe.
na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Nasi tumekwenda kuomba kwa ndugu jamaa na marafiki, imeshindikana. Wengi wanaingia kwenye madeni na mikopo hatarishi kwa sababu walikosa msaada kwa Bwana. Leo tunakwenda kukemea hayo madeni yote yashinde kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Haleluya.
Na Petro akimkazia macho
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema,
pamoja na Yohana akasema, "Tazame sisi."
tutazame sisi.
Akawaangalia,
Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao, lakini Petro akasema, sina fedha wala dhahabu, lakini ninacho ndicho nitakupa.
Petro akasema, "Mimi sina fedha wala lakini ninacho kwa jina la Yesu
Kwa jina la Yesu simama uende.
simama uende. Akamshika akamwinua, mara nyayo
Akamshika mkono akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya mikono vya miguu yake ikatiwa nguvu.
vifundo na vya miguu vikatiwa, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu akienda akirukaruka,
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu, akienda akaanza kurukaruka, akirukaruka na kumsifu Mungu.
akirukaruka na kumsifu
Watu wote wakamwona akienda akimsifu Bwana Yesu asifiwe.
wakamwona akienda.
Nasi leo tutaenda tumefunguliwa, kuna kumsifu Mungu. Bwana asifiwe. Kuna Paulo na Sila ambao walifungwa gerezani. Gereza lako ni nini? Tafungua Matendo ya Mitume 16:25 kuendelea. Tunaambiwa Paulo na Sila walifungwa. Na unajua sababu ya kufungwa kwao? Wengi wanasemaga tu Paulo na Sila walifungwa. Kwa sababu gani? Paulo na Sila walifungwa sio kwamba waliiba. Paulo na Sila walifungwa sio kwamba walitukana. Paulo na Sila walifungwa sio kwamba walikuwa wachokozi na wanyang'anyi, la hasha. Paulo na Sila walifungwa kwa sababu walikuwa wanapita, wakamuona mwanamke mmoja alikuwa akitabiri kwa njia ya pepo. Na huyu mwanamke alikuwa ni kwamba ameajiriwa na watu ambao walikuwa wanapata fedha na faida kwa kumtumia yeye. Haleluya! Paulo na Sila walikuwa wacha Mungu sana. Biblia inaniambia kabla ya kufika kwenye mkutano waliokuwa wakienda, wakamwombea yule mchawi nabii. Wale wakuu wake wakaingia hasira, wakaingia ghadhabu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wakawashika Paulo na Sila wakawafunga gerezani. Hii ni mbaya sana. Kuna watu ambao uliwatendea mema wakakuletea chuki na dharau. Kuna watu ambao uliwatendea mema wakakuharibia na wewe maisha yako. Bwana asifiwe. Si wakatazi kutenda mema, tenda mema sana, Mungu atakulipa. Bwana asifiwe.
Kuna watu uliwaonyesha njia za biashara, wakaenda wakakutangulia, wakakuzuilia. Haleluya! Kuna watu wengine wameiba mawazo yako, wameandaa walinzi wa kipepo wasikilize mawazo yako mazuri kazini, wapeleke kwa njia ya hila, alafu wanayatendea kazi, waonekane wao ndio wamefanya ile kazi. La asha, yupo Mungu mwenyewe kwa mwanzilishi wa jambo. Bwana asifiwe. Haujaona kuna watu wana mawazo makubwa yanaibwa na wenzao, wanakwenda kuyafanyia kazi. Hiyo roho leo tutaipiga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, kusudi wazo lako liweze kutiki. Walinzi wa kipepo nitakuja kuwafundisha. Hao walinzi wa kipepo hawatoki mbali, uko nao hapo ulikokaa. Unashangaa umeongea kitu kimefika, kimefikaje? Walinzi wa kipepo leo tunakwenda kuwapiga mchana wa leo kwa jina la Yesu. Paulo na Sila walifanya mema, wakamwombea yule mchawi nabii. Ndio siri ya wao kufungwa gerezani, ndio kisa chao cha wao kufungwa gerezani. Kuna wazo uliliandaa akalifanyia kazi mwenzako, wewe uko pale pale. Leo tunakwenda kuwanyang'anya chochote shetani alichokunyang'anya, leo tunamnyang'anya, na kikirudi huwa kinarudi maradufu, maradufu, maradufu. Ndivyo neno la Mungu linavyosema, akirudi mara moja. Nikasema tena, kuna watu uliwatendea mema wakakuona ni lazima uwatendee, ni vizuri Mungu acha akulipe. Wakafungwa gerezani. Wacha niendelee, muda umekwisha. Walipofungwa gerezani, wakamwambia Mungu kwa kusifu na kuabudu, wakaimba saa 6 usiku na kupa kodi nyingine tena. Paulo na Sila walisifu, wakaabudu, wakamwita Mungu, Mungu akashuka, wakafunguliwa. Bwana asifiwe. Saa 6 usiku leo, hujui kuimba kama mimi, sawa? Nitamwomba Roho Mtakatifu anifundishe kuimba, anifundishe kusifu na kuabudu kila saa 6 ya usiku. Hakika utatoka kwenye hilo gereza ambalo shetani amekushikia. Shangilia huyu Yesu, makofi na vigelegele. Wakasifu, wakaabudu, wakaimba, na sisi tukatengeneza wimbo. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila milango ya gereza ikafunguka. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya umasikini ikatoweka, milango ya umasikini ikatoweka. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya mashangazi ikatoweka, milango ya usingo ikatoweka. Makofi na shangwe. Leo saa 6 ya usiku, haijalishi umevaa dera ni sawa, haijalishi umefunga kanga yako ni sawa, ingia katika chumba chako cha siri, lia, bubujika, mwambie Mungu, kama wale uliwatoa gerezani, gereza langu ni namba 1, gereza langu ni namba 2, gereza langu ni namba 3, gereza langu ni namba 4. Mungu atashuka kwenye hilo gereza lako na hakika atakutendea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Umefika hapo mtumishi wa Mungu. Nikaendelea kusoma, nikacheka, nikafurahi. Nikamwambia Mungu, mbona wengine saa 6 ya usiku wanakoroma? Mbona wengine saa 6 ya usiku ndo kwanza wako kwenye moja ya baridi na moja ya moto? Sasa hivi ni kipindi cha baridi.
lakini wanakunywa ya baridi. Mungu, ninashusha moto kwenye hizo pombe, waache kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Saa 6 ya usiku, mweleze Mungu, imba, mwambie, funga nguo zako hapa, vaa na dera juu, vaa na dera, vaa na batiki, mwambie Mungu leo unapokwenda kumtendea yule mama aliyekuwa naye kanisani, usinipite. Leo unapokwenda kumtendea yule baba aliyekuwepo na mimi kanisani, na mimi niwe namba moja, niwe namba ya pili basi kama yeye ametangulia. Jumapili ni shuhuda, ni shuhuda, ni shuhuda. Naongea mwenyewe mahali hapa Naongea na nani hapa? Chukua hiyo kodi, chukua ni yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Watoto wetu wanasoma darasa moja, wako 90, wako 300, wako 200. Kwa nini wakwako wasiwe wa kwanza? Leo ninatangaza namba moja kwenye hii madhabahu. Natangaza namba moja. Na wale watoto ambao hawasomi wamekosa ada, Bwana Yesu, ninainua mikono yangu juu, wape wafadhili. Wape wafadhili waende shule wasome kama wengine. Shangilia huyu Mungu kwa makofi na vigelegele. Kwenye lile gereza ilitokea nini? Hata wale walinzi waliogopa walipofunguliwa kina Paulo na Sila. Soma mtumishi wa Mungu haraka haraka, muda umeenda.
Lakini panapo usiku wa manane,
Palipo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Paulo na walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za na wafungwa wengine walikuwa wakiwa.
Nenda kasali nyumbani kwako, hata jirani akisikia na yeye ataokoka kwa jina la Yesu. Wale wafungwa wengine wakawa wanasikia.
Ghafla pakawa tetemeko
Ghafla pakawa na tetemeko kula nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka.
kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Mara hiyo milango ikafunguka.
Wacha milango ya baraka ikafunguke maishani mwako. Haleluya.
Vifungo vyote.
Vifungo vyote vyote vikalegezwa. Biblia inasema vifungo vyote. Wewe umefungwa wapi? Umefungwa na nani? Umefungwa kwa ajili ya kutenda mema. Haijalishi hata kama ulitenda mabaya ukafungwa. Leo tunakwenda kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Na kabla hujasoma hapo, Biblia inaniambia wale maaskari waliokuwa wamewashika na walitaka Mungu wa Paulo na Sila, na walipomchukua yule Mungu wa Paulo na Sila, hawakufunguliwa wao tu, walifunguliwa na familia zao zote, na sio wale wa nyumbani kwako tu, hata wa ukoo mzima. Nikisomaga hapo nasikia kucheka na kuchanganyikiwa. Nenda kafunguliwe leo ukoo mzima wakufuate. Nenda kafunguliwe leo kijiji kizima wajue kuna mtu aliyefunguliwa. Tanzania nzima waone umefunguliwa. Dunia nzima wakutambue wewe. Bwana asifiwe. Hata waliokuwa wanakucheka watakujilia, watasema hakika tumemwona Mungu wako na sisi tunamtaka huyo Mungu wako. Na ikawe hivyo leo, ikawe hivyo leo na kizazi chako chote. Bwana asifiwe. Endelea mtumishi wa Mungu. Biblia inasemaje?
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona, aliona nini?
ya kuwa milango ya gereza,
Ya kuwa milango ya gereza imefunguka. Wale adui uliokuwa unasema watasema mchana, usiku watalala. Sasa ule muda wa kulala waone milango yako ya neema imefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Waone unaenda masafa ya mbali, waone unaenda masafa ya juu. Wewe sio wa design yao tena. Haleluya. Na kutenga na wabaya wote kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Soma haraka hapo mtumishi wa Mungu. Biblia inasemaje?
alivuta upanga
Alifuta upanga
akataka kujiua.
akataka kujiua. Nasema hivi, kuna watu walikutengenezea fitina, Wakakutengenezea hila, wakakutengenezea mbinu zote wanazozijua. Sio kila mtu anatoka kwenye ndoa yake imekuwa, kuna watu wamekutengenezea, na hao watu wote waliokutengenezea chochote. Leo niko kwenye hii madhabahu ya kanisa la ukombozi kwa watu wote. Unayeniangalia kwenye TV yako, kwenye simu yako, kwenye runinga yako, natangaza njoo kwa Yesu kabla hili pigo halijakupata. Huyu askari alivyoona Paulo na Sila wanafunguliwa, alitaka kujinyonga, na waliokutendea mabaya watake kujinyonga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, kwa sababu Mungu amesema atashusha ghasia na hicho kisasi, kwa sababu umemwachia Mungu, watajinyonga wao kwa wao. Shangilia huyu Yesu kwa makofi yako na vigelegele na shangwe. Wamekaa wakisubiri, atalia nini? Mbona huu mtego tumeutegesha mwezi wa pili, sasa hivi tunamwona mwezi wa sita anapeta, tumemwona mwezi wa sita anacheka. Kuna mtego alikutegeshea kabla hujaingia huu mwaka, na huo mtego shetani aliyekuwa ameshikilia kwenye siri zao, mlinzi wa kipepo, leo atajinyonga kwa kufunguliwa kwako, kwa kuachiliwa kwako kwenye hiyo mitego uliokuwa umeshikiliwa. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwenye kitabu changu cha Kumbukumbu la Torati 8, ukisoma kuanzia mstari wa 11 pale ni mzuri sana. Ngoja tumalize hapo, mtumishi wa Mungu. Tuna muda. Mmechoka? Tuendelee ama tuje kesho kutwa? Haleluya, Bwana asifiwe. Akajinyonga, alitaka kujinyonga, ehe.
Naye alipoona kuwa milango ya gereza imefunguka,
Naye alipoona kuwa milango ya gereza imefunguka, nao walipoona kuwa biashara yako inatoka, nao walipoona kuwa umepata cheo kazini, nao walipoona umezaa watoto wako wazuri, nao walipoona umeongeza gari nyingine, nao walipoona watoto wako wameinuliwa, ikatokea nini?
Alifuta upanga, akataka kujiua,
Alifuta upanga, akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
Bwana asifiwe. Leo tunaachilia upanga juu ya maadui zetu. Tunapoenda kumlilia Mungu mchana wa leo, mwambie Mungu, upanga ushuke kutoka mbinguni. Angalia kule siwaoni, lakini wewe Yesu unawaona. Upanga wako ushuke mzima mzima, ufanye kazi, hakika utamuona Mungu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumemaliza. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 8:11 pale inasemaje? Inasemaje? Wakati ule Musa akawaambia msiogope. Nami ninatangaza mchana wa leo, usiogope. Na kila siku usiogope. Muone Mungu kwenye maisha yako. Mtazame Mungu kwenye maisha yako. Na hata ukisoma Isaya 41:10 inasema usiogope, Mungu amekushika kwa mkono wake. Bwana asifiwe. Na pia tukisoma Timotheo wa pili 1:7 inasema kwa maana Mungu hakutupatia roho ya woga. Leo woga uondoke kwenye maisha yako. Haleluya. Bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Mungu hajatupa roho ya uoga. Na Biblia inasema hofu na mashaka ni vya ibilisi shetani. Kwenye hilo jaribu lako ondoa woga. Yesu anasema usiogope, nimekushika kwa mkono. Na mkono wa Yesu sio mkono wa mwanadamu, hakika unatenda kazi. Soma mtumishi wa Mungu haraka tumalize. Kumbukumbu la Torati 8:11 inasemaje?
Jihadhari usije ukamsahau Bwana
Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na kupunguza haki.
Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru.
Haleluya. Na sheria zake nazo kuamuru. Bwana asifiwe. Wakati majibu ya Mungu yanatokea kwenye maisha yako, uwe na hekima, kwa sababu unajua Mungu anakwenda kutenda.
Uwe mnyenyekevu na ujihadhari na kumsahau Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atatunyeshea mvua ya kuleta mafanikio na neema tele tele kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu, unajua lile somo, naomba nisomee ambalo liko kwenye Kumbukumbu. Twende haraka tusipoteze muda.
Kumbukumbu la Torati 28.
Inasema,
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, kubarikia kazi yote ya mikono yako.
amina, kwa wakati wake kubarikia kazi yake ya mikono yake,
Nawe utakopesha mataifa
nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
mengi, wala hutakopa wewe.
Bwana asifiwe. Leo tutaenda kumdai Mungu, amesema tutakopesha mataifa. Mbona sisi bado tunakopa? Vifungo vya gereza vilishafunguka, mikatale ya miguu yetu ilishaachiliwa. Tutakwenda kuteka vile ambavyo Mungu ametuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi wa Mungu, hujanisomea lile neno la Kumbukumbu la Torati ninalolihitaji, liko kwenye dayari yangu hapo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua yeye. Wamjua nani? Oh, ni Bwana Yesu, ninamjua aliye mwamba. Oh Yesu, ni Bwana Yesu. Kumbukumbu la Torati 11:8 inasema,
11. Kwa hiyo yaangalieni maagizo yote niwaagizayo,
yaangalieni maagizo yote ninayowaagiza. Sauti,
mpate kuwa na nguvu
mpate kuwa na nguvu,
na kuingia mkaimiliki nchi,
mkaingie mkaimiliki nchi. Bwana asifiwe. Leo umepokea hiyo nguvu ya kwenda kumiliki. Nilikuwa naona kabla sijasoma huu mstari, injili ya leo itakuwa haijakamilika, na tunakwenda kuikamilisha kwamba Mungu yupo hapa, atakutia nguvu ya kuenda kumiliki. Bwana asifiwe. Sauti,
mkaimiliki nchi mwivukiayo kuimiliki,
mkaimiliki nchi,
mwivukiao kuimiliki,
kuimiliki nchi ambayo Mungu amekuandalia kuimiliki,
nanyi mpate kuzifanya siku zenu kuwa
nanyi mpate kuzifanya siku zenu kuwa nyingi
nyingi juu ya nchi Bwana
juu ya nchi ambayo
aliyowaapia baba zenu.
Baba aliyowaapia baba zenu. Bwana asifiwe. Kumbe katika kumiliki kwetu lazima tuongeze miaka. Nimeona familia nyingi wakianza kushika pesa, wakianza kushika mali, huwa ndio wanakufa. Hamjaikuona? Ndivyo ilivyo leo. Tunakwenda kumdai Mungu katika nchi aliyotupea baba zetu. Tutakwenda kumiliki na atatupa nguvu na atatuongeza maisha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Endelea mtumishi wa Mungu.
Ya kuwa atawapa wao na kizazi chao nchi imiminikanayo maziwa na asali.
Ya kuwa alafu nchi imiminikanayo maziwa na asali. Mungu hatatupa nchi ya ukame. Mungu hatatupa maisha ya mateso na mahangaiko, kwa sababu mchana wa leo ametupa nguvu ya kumiliki nchi, ya kutuongeza miaka, na atatupa asali na maziwa. Bwana asifiwe. Asali na maziwa ni vile vitu unavyovihitaji wewe. Endelea mtumishi wa Mungu.
Kwa kuwa nchi mwingiayo kuimiliki
Kwa kuwa nchi tunayokwenda kuimiliki
si mfano wa nchi ya Misri mliotoka,
Si mfano wa nchi ya mateso tuliyotoka. Bwana asifiwe.
Iliyokuwa ukipanda mbegu zako humo na kuinyeshelezea kwa mguu wako kama shamba la mboga.
Kama shamba la mboga,
Lakini nchi uivukayo kuimiliki
lakini nchi tunayokwenda kuimiliki
ni nchi ya vilima na mabonde,
ni nchi ya vilima na mabonde,
nayo hunyweshea maji ya mvua ya mbinguni.
nayo Mungu atatunyeshea mvua ya mbingu. Bwana asifiwe. Tutakwenda kumwita Mungu atupe maisha mengine, atupe nchi ya kumiliki maziwa na asali, na atupe nguvu ya kuweza kuhimili. Haleluya. Zaburi ya 34 mstari wa 4 inaniambia kwamba nalimtafuta Bwana naye akanijibu, akanitoa na hofu zangu zote. Hofu yako ni nini? Mashaka yako ni nini? Je, ni hilo jaribu lako? Je, ni hayo mahangaiko yako? Leo Daudi anasema kwamba alimtafuta Bwana. Hivyo hivyo mimi na wewe leo tumemtafuta Bwana, tumeingia mahali hapa. Maisha yetu ni salama. Maisha yetu yanakwenda kufunguliwa. Maisha yetu yanakwenda kupewa nguvu mpya. Na maisha yetu yanakwenda kupewa asali na maziwa. Na maisha yetu yanakwenda kuongezwa miaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana naye akamjibu Daudi. Leo ninatangaza yule Bwana aliyemjibu Daudi akujibu na wewe ambaye hujapoteza muda, umekuja kukaa na kusikiliza mahali hapa. Mungu akakutendee. Bwana asifiwe. Akamjibu, akamwokoa na hofu zote, akamwokoa na mateso yote, akamwokoa na mashaka yote, akamwokoa na umaskini. Sasa hivi kila mtu anasema ana madeni. Ni nani ambaye yuko salama? Sasa hivi kila mtu maskini. Ni nani ambaye amepewa utajiri peke yake? Leo tutakwenda kumdai Mungu. Usinyamaze kimya mchana wa leo. Mwambie Mungu, ulisema hayawezekani, ukamtumia na mtumishi wako akasema lililo gumu kwa Mungu linawezekana. Hizi habari tumechoka kusikia tulikotoka. Leo umezisikia mahali hapa, hautatoka bure kama vile ulivyoingia. Hakika utakutana na Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Akamwokoa na hofu zote. Wewe ni nini? Usiende kuambia wanadamu. Kaa kimya, wacha Mungu ghadhabu yake ishuke. Ninarudia rudia hili neno, atakupigania hiyo vita, hata kama ni nzito kiasi gani, imeshindikana, leo inawezekana. Haleluya! Mwezi wa 6 huu ni mwezi ambao wanafunzi wamefunga shule, pamoja na kwamba wengine wanaenda shule. Leo tutawaombea. Shetani anaharibu watoto. Shetani ameharibu vijana. Shetani ameharibu wa baba na wa mama. Tusiposimama mimi na wewe kuomba, ni nani atakayesimama? Na Jumapili ijayo Mungu akitupa neema kuingia mahali hapa, tutakuwa na kalamu, tutakuwa na nyenzo zote za wanafunzi za shule, tutaziombea mahali hapa, tutawagaia hao watoto. Wakienda shuleni kwao watakuwa kichwa na wala sio mkia. Wewe unayenisikiliza kwenye TV yako, naomba ulete hao watoto. Mungu amemwaga malaika mahali hapa wa kuwatengeneza watoto, wa kuwasimamia watoto, wa kuwachunga watoto. Ni nani ajuae kizazi cha miaka 10 ijayo kitakuwaje? Endapo sasa hivi tunalia na kusaga meno, wamama na wababa tuombe. Mungu ndiye analinda watoto kuliko mwanadamu. Bwana asifiwe. Shangilia huyu Mungu kwa makofi yako na vigelegele na shangwe. Watoto walioingia mahali hapa leo, tutaomba kwa ajili yenu, tutalia kwa ajili yenu, tutamtupia Mungu watoto mlioingia mahali hapa. Mungu atawapigania, atawashika kwa mkono. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 4:13, mshike sana elimu Usimwache elimu aende zake, kwa sababu ndio maisha yetu. Watoto hawa wasipoishika elimu, hata kama mzazi akiwa tajiri akiwagaia mali, hawawezi hata kuvitunza. Tumeona hawawezi. Shule inaondoa ujinga, shule inaondoa utupu kwenye akili zao. Watafundishwa ni jinsi gani waweze kuishi kwenye ulimwengu wa machafuko na masumbuko. Bwana asifiwe. Tutasimama sisi tulioingia mahali hapa leo, tutawaombea hawa watoto. Na sasa hivi watu wenye watoto wa kiume wanarudia sana hili neno, ndio wanaogopa kuliko wenye watoto wa kike, na sijui ni kwa nini. Tutasimama, tutamsihi Mungu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia yangu inasema katika Matendo ya Mitume 19:14, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie. Mungu alijua, alitaka watoto wadogo wabaki naye, wafundishwe, wawe na hekima na akili na maarifa, IQ yao iwe juu. Sasa kama hapa dunia tunaiona hivi, na tusipoomba ni nani atakayesimama? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watoto mlioko hapa leo tutaomba. Tutaomba. Mama uliyeingia na watoto wako hapa, watapata wafadhili wa kuwasomesha. Mama wawili, simama tukuombee. Simama juu mama wawili, punga mkono. Kilio chako sio bure. Mungu anajua unampenda. Mwimbaji alipokuwa anaimba, nikasikia sauti ya juu inaimba. Ilibidi nigeuke niangalie, nikamkuta ni mama wawili anaimba kwa sauti ya juu kama Paulo na Sila walivyokuwa wanaimba ule usiku wa manane. Na wewe Mungu akakutendee sawa sawa na Paulo na Sila walioimba na kusifu usiku wa manane. Mungu anakupenda, hajakuacha. Mungu anasikiaga na unapita hapo kwa sababu Mungu anakupenda wewe, na Mungu anataka akutumie ulete watu kwa Mungu waokoke, wamfuate. Mpigieni Mungu makofi kwa ajili ya yule mama. Huwa anafurahi ninapomuona. Ananiambia, mtumishi, songa mbele, nami nasonga mbele. Majaribu ni kama maji ya moto tu, hayaunguzi. Na mimi namwambia songa mbele, jitie nguvu. Na leo nakwambia hili neno lisikupite bure. Hili neno likafungue maisha yako. Watoto wako watasoma. Biblia inasema hawatamwacha elimu, sababu ni maisha yao Mungu amewaandalia. Haleluya. Pigie Yesu makofi na shangwe na nderemo. Kuna watoto wengine wanalipiwa ada za shule lakini wanaacha. Si tumewaona? Wengine wana akili sana, wamekosa ada. Leo tutamuita Mungu kwa wazazi wote waliokosa ada. Mungu shusha ada, inua watu, watoto wao wasome. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweka semina ya watoto. Tutaweka semina ya kina Gen Z. Gen Z yeyote unayenisikia huwa ninawapenda sana. Naomba siku tunapoweka hii semina, acha vyote, njoo upate neno la Mungu, nikufundishe mpaka utakapokuwa bibi na utakuwa babu kwenye mstari sahihi ambao Mungu amekuandalia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda mtumishi wa Mungu mmoja mkubwa sana. Huyu mtumishi wa Mungu nimeanza kumwangalia tangu hata na zaidi niko chini ya miaka 16 mpaka leo huwa namfuatilia. Haleluya. Siku moja nikawa namshuhudia nyumbani kwangu. Ninawaambia jamani, huyu mtumishi wa Mungu nimemwona zaidi ya miaka 30 akihubiri. Zaidi ya miaka 20 akihubiri. Nilimuona hivyo hivyo mpaka leo yuko hivyo hivyo. Mungu huwa anatengeneza wale walio wake. Na wewe umeingia mahali hapa, Mungu akutengeneze usionekane bibi wala babu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Nimeona watoto wadogo wanafanana na wazee. Ni shida wanazopitia, ni magonjwa wanayopitia yanawatesa, yamewafanya wazee.
Ni mahangaiko ya ulimwengu yanawatesa, yamewafanya wamekuwa wazee. Leo tutakwenda kumwomba Mungu, Mungu ashuke kwa hao watu wanaoteseka. Wamekuwa wakubwa kabla ya wakati kwa sababu ya shetani aliyewazonga. Na shetani huyu tumemgundua kwenye ulimwengu wa roho, hana nafasi, hana mamlaka kwa jina la Yesu. Nikawaambia yuko hivyo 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 hivyo, nasi tutamwambia Mungu tuwe hivi hivi hata miaka 30, 40, 50, 60 inayokuja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Katika mikutano yake yote niliyokuwa naenda, alikuwa anaita mabinti, anasema wadada wote kuanzia miaka 12, 25 mpaka 30, njooni mbele. Najua wengine wameshamfahamu. Akiwaita vile, alijua mbele kuna moto. Alijua hawa ni wamama wa miaka ijayo. Wamama hawa wakiharibika hakuna maisha. Alikuwa anawaita uwanjani, wanakwenda. Na mimi pia nilikuwa natoka wakati huo. Bwana asifiwe. Alikuwa anaomba, anasema shetani, tumekugundua, tunakiwaharibu hawa, umeharibu kila kitu, umeharibu familia, umeharibu taifa, umeharibu ulimwengu mzima. Na sisi tunawahi hawa watoto kabla shetani hajawanyakua. Tutasimama kwa ajili ya watoto, shetani asiwaone, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Akawaita mikutano yake yote, na kila akiomba, akinyosha mkono akisema, Baba, kwa jina la Yesu, kama wameenda wadada 190 wote chini wana mapepo, je, ni nani ambaye alikuwa amesalia? Asingewahi ile siri. Na ndio maana sasa hivi tunaona familia ziko nyingi nzuri, kwa sababu ya msingi mzuri yule mtumishi wa Mungu aliyokuwa amemwandaa. Na siri ni ya wale aliotembea nao wakati ule. Haleluya. Na kila aliyeombewa na yule mtumishi wa Mungu hakubaki kama vile alivyoingia kwenye ule mkutano. Haleluya. Ninaongea hivyo kwa sababu gani? Huo ni ushuhuda. Na sisi tutakuwa na ushuhuda mahali hapa. Mimi na wewe tulioingia mahali hapa, hakika tutakuwa na ushuhuda na familia zetu. Mungu anakwenda kugeuza leo yale mabaya yote, na atasimama kwa ajili ya familia yetu. Pigie Yesu makofi na vigelegele na shangwe na nderemo. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, waacheni, wala msiwazuie. Na sehemu nyingine inasema sisi watu wazima tukiwa kama watoto wadogo ni lazima tutaurithi ufalme wa mbinguni. Na asubuhi niliwaambia kwamba sio kila aniitaye Bwana Bwana ataona ufalme wa mbinguni. Ni sisi hapa tutamwomba Mungu tunavyomwita Bwana Bwana kwenye ulimwengu huu, na mwisho wetu tuweze kumuona Mungu mwenyewe akitushika kwenye kiti chake cha enzi. Bwana asifiwe. Tutasimama watumishi wa Mungu, tutakwenda kumdai Mungu haki zetu. Tutamwambia yapo yaliyoshindikana miaka 20 iliyopita, yapo yaliyoshindikana miaka 10 iliyopita, hata ili jaribu nililo nalo limeshindikana, lakini nimegundua leo katika neno la kanisa hili kwamba yale magumu Mungu wewe unayaweza. Hayo magumu siwezi kumwambia yeyote, na kuambia wewe Mungu mchana wa leo, magumu yangu unayataja, unamweleza Mungu. Paza sauti yako, usibakishe hata moja. Mwambie Mungu yaliyo magumu ni haya. Nimekosa ada ya watoto, nimekosa mtaji, nimekosa biashara, ninahitaji niwe na nyumba yangu mwenyewe, ninahitaji niwe na maisha mazuri. Paza sauti yako mchana wa leo, mwambie Mungu, ninapotoka hapa niondoke na kila nilichonipangia. Ninapoondoka hapa nipe hatima ya maisha yangu kazini, nipe hatima ya maisha ya watoto wangu, nipe hatima ya maisha ya biashara yangu. Mwambie Mungu unahitaji nini mbele yake, unataka nini mbele yake. Mungu atakutendea, Mungu atakufanyizia yale yaliyoshindikana. Lete hoja zako zenye nguvu, mweleze Mungu yale makubwa sana.
Biblia inasema hivyo vingine vyote, kwa maana tafuta mimi utavipata. Mweleze Mungu vile vikubwa sana vya sirini. Mwambie Mungu, ninakuhitaji sasa. Nimelia, inachosha, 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 inachosha. Oh Yesu,